Kwa wale viongozi wako wa kata, ngoma ikikuta inachezeshwa mwanafunzi ambaye anasoma, kamata anayepiga ngoma, kamata mama. Haya ni maelekezo ya DC, serious. Kamata aliyepeleka mziki, kamata gari ile iliyopeleka mziki, peleka kituoni. Kama mtu anapewa tenda ya kuchezesha ngoma kwa mwanafunzi, waambie wasiende. Tutakamata gari, tunafika polisi pale usiku, tunatoboa matairi, upepo hamna, mziki utaletwa hapa kwenye halmashauri. Sasa wewe utatuambia kwamba DC kapokonya vitu, tunasema hizi tuna sheria ya kuhatarisha. Sikiliza ile klipu ya Mheshimiwa Mkuchika, ameelezea vizuri mtu anayehatarisha amani, kwa sababu wewe unafanya watu wewe wajinga wasisome, unahatarisha amani, unamleta mtu anakuwa bumbuazi. Tunadili na wewe vizuri sana, utaishi hapa, yani utakuwa kama vile hey, I say. Kila mtu ajue wajibu wako, na ninaomba sana, ukiona mtu, hata kuna walimu nimesikia hapa, kuna walimu wanapenda wanafunzi, sitaki ni wahukumu, sijafika, naendelea kupokea data zangu. Kama wewe unatafuna watoto wetu ambao yani wewe yani rais, Mheshimiwa Rais analeta pesa, yule mtoto anakula, anang'aa, anapendeza. Yani Mheshimiwa Rais anatoa matumizi, wewe unakula. Serious. Alafu Mheshimiwa Rais anakulipa mshahara, umepewa nyumba ya serikali, unaishi, umeme upo. Maendeleo ya jamii iko wapi bwana? Maendeleo ya jamii, malezi hapa ni zero. Una watoto wangapi ndugu yangu?
Ndio mkuu. Wawili,
Wa kike wa kiume?
wa kike na wa kiume.
Wa kike na kiume.
Ndio,
So unaona hali inavyoendelea Kisarawe.
ni kweli.
Sasa imagine mwanao yuko darasa la ngapi?
Kindergarten.
Kindergarten. Sasa imagine yuko darasa la tatu akapigwa mimba, unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana.
Ndo rais anavyojisikia vibaya hivyo watoto kusikia wana mimba. Kwa hiyo andaa utaratibu wa semina na mikutano ya darasa la maadili kuanzia mwezi wa 7. Kwanza tutaanza shule, kila shule tuwe na mambo ya maadili, lakini na wazazi tupange vizuri sana, mkurugenzi. Na mimi mwenyewe nitakuja na mtu yeyote ambaye anataka kuweka nguvu kutoa elimu ya kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, twende nayo. Tuwe wakali wote. Yaani ukisikia, ukiona mtu tu ananyemelea kabinti kashule, mimi napendaga ugomvi ule wenye vurugu, wenye kufuata sheria. Njoo bwana, huyu hapa alikuwa na mtoto, nimemuona kabisa anamshika chuchu, nimemuona mimi. Tutamshughulikia vibaya mno huyo, kwa sababu huyo anataka kuharibu Kisarawe. Kwa hiyo lazima tukue wakali kweli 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 kweli. Na mheshimiwa mkurugenzi, walimu wako chini yako. Ikibainika mwalimu hapa na ujanja ujanja, tafuta kata ya kijijini hamna barabara, mpeleke huko ambako hamna shule kwanza. Wakati huo sheria inaendelea kumshughulikia kama kweli wapo. Yaani nyie.